Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mama mzazi wa bibie Zuchu ameweza kumvaa mama Dangote na kumwambia kwamba ni mama ambaye asiyokuwa na utu wala huluka ya kuwa mwanamke, kwani amekuwa wakati wote akimvaa binti yake ambaye ni bibie Zuchu, jambo ambalo limempelekea mama huyu kuweza kuumia na kuweza kutamka maneno magumu ambayo watu wengi hawakuweza kutegemea kama mama huyu angeweza kusema hayo yote. E bwana, unaambiwa HADIJA KOPA amemvua nguo mama Dangote na kumwambia kwamba wewe unakataa mtoto wangu asiwe pamoja na Diamond Platnumz, kwani kuna kitu gani ambacho kinachoendelea baina yako wewe pamoja na Diamond Platnumz? Maana umekuwa ukiweka kipingamizi kikubwa sana kwa mtoto wangu na kumchukia pasipokuwa na sababu za msingi ya aina yoyote. Kiukweli hili jambo silipendi na sitamani kuweza kuliona katika maisha yangu yote, na pia kama kuna chembechembe yoyote ya kuweza kumfanyia mtoto wangu vibaya, basi naomba uache haraka iwezekanavyo, kwani sitamani kuweza kuona mtoto wangu anaingia katika matatizo makubwa wakati mimi mama yake nipo. Na pia mama huyu aliweza kumsihi binti yake na kumwambia kwamba anatakiwa kuweza kuwa makini sana na mama Dangote, kwani ni mama ambaye hana huruma kwa mtu wa aina yoyote. Mimi nilifikiri kwamba baada ya yeye kuweza kuwa na watoto wa kike, basi nafikiri ataweza kumuhurumia mtoto wangu na kumpa sapoti katika kila hatua ambayo anayopiga katika ndoa yake, lakini amekuwa ndo mama ambaye anayekandamiza hii ndoa ya Zuchu kuvunjika. Kiukweli hili jambo sijaweza kupendezewa nalo na sikutegemea kama mama huyu angeweza kufanya kitu cha kijinga kama hichi. Na baadhi ya mashabiki waliweza kumpa mama HADIJA KOPA hongera na kumwambia kwamba hakika leo umenena kitu kizuri na chenye busara cha hali ya juu, kwani mama huyu akiendelea kuchekewa chekewa itafika kipindi atatuletea vitu ambavyo haviko sawa kabisa, na anatakiwa kuweza kupewa uhalisia wa mambo ili mradi ajue ni vitu gani vibaya ambavyo anavyomfanyia bibi Zuchu. Lakini kuna baadhi ya wengine mashabiki wakasema kwamba hapa mama Hadija umetwanga maji kwenye kinu, kwani mama huyu yanaingilia huku yanatokea huku, kama akili zake haziko sawa. Itambidi hapa Diamond Platnumz aweze kufanya maamuzi ya kiume, ikibidi achague upande wa mama yake au upande wa mama mkwe, lakini akizingatia na hizi tabia za mama yake atajikuta anaoa kila mwanamke hapa Tanzania na nje ya nchi pia, kwani mama Dangote amekuwa mwanamke ambaye hapendi kabisa kuona mtoto wake akiingia kwenye mahusiano na wanawake. Anahisi kwamba pale tu ambapo mtoto wake akiingia kwenye mahusiano na mwanamke, basi yeye atakosa zile huduma za msingi, kwa mfano pesa na kuhudumiwa na mambo mengineyo kadhalika, kama alivyoweza kusema bibi Zari. Na hiyo ndio sababu kubwa ya Zari kuweza kuondoka nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hii familia, lakini nataka nikusihi kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.